Tanzania ni gari, mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Haya ya Merida, haya ya Merida, haya Merida wetu mzuri, haya afande wetu mzuri, haya mshauri wetu mzuri, haya haya ya afande, haya ya afande, haya afande wetu mzuri.
La ufunguzi. Naam, sasa anashuka mheshimiwa mkuu wa wilaya. Makofi na vigelegele jamani. Huyo ndio mkuu wa wilaya ya Lushoto.
Raia wa kawaida kuwa jeshi la akiba. Ninyi ndio nchi hii. Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu akisema jambo, mtu wa kwanza kuitika ni jeshi la akiba, alafu ndio wanafuata hao makamanda wakubwa. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka mnamaliza mafunzo, nyie sio raia wa kawaida. Hamtakuwa raia wa kawaida kwa physical fitness, yani ule ukakamavu. Hamtakuwa raia wa kawaida kiakili, kwa sababu hapa mtapata mafunzo mbalimbali, pamoja na mafunzo ya ziada ya mwili. Mtapata mafunzo ya uzalendo, mtapata mafunzo ya namna ya kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia, namna ya kukabiliana na ukatili wa watoto, unyanyasaji wa watoto. Mtapata mafunzo namna ya kukabiliana na kuzuia na kupambana na rushwa. Wako kamanda, ndio maana wako hapa. Nafikiri watakuwa na session ya kufanya mafunzo. Mtapata mafunzo ya namna ya kukamata mhalifu, mafunzo ya namna ya kumkamata mhalifu kwa kukidhi viwango vya haki za binadamu. Haya mafunzo mtapata. Nafikiri kamanda wa polisi, haya mafunzo mtawaletea ya haki za binadamu. Mtapata mafunzo hata ya uhamiaji, kumtambua mtu ambaye si raia kwenye eneo lenu. Mtapata mafunzo ya namna ya kukabiliana na ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mtapata mafunzo ya namna ya kulinda haki ya kina mama kwenye swala zima la mirathi. Mtapata haya mafunzo. Kwa hiyo mnaona, mtapata na mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo mniwezi niwaambie kwamba baada ya mafunzo haya ninyi tena sio watu wa kawaida. Niwape pole wale waliozembea, walioonyesha nidhamu isiyofaa, wamepoteza tunu, zawadi pekee ambayo serikali imewaleta hapa Shume. Lakini nawapa option, Mungu akijalia mwakani tukifanikiwa, basi wasije wakachezea. Maana yake baada ya hapa ninyi sio tena raia wa kawaida. Baada ya mafunzo haya tutawatawanya kwenye ofisi zetu za kata, tutawatawanya kwenye ofisi zetu za vijiji, kwenye mabaraza yetu ya ardhi ya kijiji na kata, kuhakikisha nyinyi ni sehemu ya kusaidia amani na usalama kwenye kata yetu ya Shume na tarafa yetu. Na kucheka kidogo, nasema nitamke kuwa mafunzo ya mgambo katika kata ya Shume, tarafa ya Mlalo mwaka 2022 yamefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Shume, Mungu ibariki Lushoto,